Ufanyeje sasa ili uweze kujitibia matatizo haya ulionayo? Labda chukue mfano, umekutwa una mvurugiko wa homoni. Kama umekutwa mvurugiko wa homoni, mara nyingi wateja wangu huwa nawashauri kubadilisha mfumo wa chakula, na nimepata shuhuda nyingi sana ya wadada wengi, wanawake wengi wakibeba ujauzito kupitia katika program ya sayansi ya mapishi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukabadilisha mfumo wako wa chakula. Leo tu nilikuwa naongea na dada mmoja ananiambia kwamba alikuwa anateseka sana kutaka kupungua angalau kilo chache tu na pia kuweza kuondoa maumivu wakati wa hedhi, alikuwa ameshindwa, lakini mara tu ya kuanza sayansi ya mapishi maumivu wakati wa hedhi yameondoka na sasa hivi anafurahia afya yake, yuko mzima kabisa. Alikuwa anaongea kutoka Arusha kupitia Instagram. Kitu kingine ni kufanya vipimo. Unaweza ukafanyiwa vipimo na ni virahisi sana kufanya vipimo vya thyroid na havigharimu pesa nyingi sana. Kwa hiyo jitahidi kufanya check up tuone namna gani homoni zako zilivyo. Pia hakikisha daktari anakufanyia vipimo. Pima fasting blood glucose, pima sukari yako ukiwa haujala, na mfano endapo ukienda asubuhi ukapima sukari yako ukiwa haujala inatakiwa isome chini ya 6. Endapo ukienda kupima sukari yako ukiwa haujala inatakiwa isome chini ya 6, lakini ikianza kusoma tu sukari yako 6.1 mpaka 7, ujue ya kwamba una impaired fasting, yani wewe umeanza kuwa na dalili za awali za ugonjwa wa kisukari. Na endapo tukikufanyia oral glucose tolerance test, tukikuchallenge na glucose 75 gram of sugar kwenye robo lita ya maji, tukakwambia unywe, kama sukari yako ilikuwa normal during fasting, tukikufanyia tena challenge ya sukari, tukakuta kwamba sukari yako inasoma above 11.1 according to WHO, tutakusema kwamba wewe ni mtahiniwa wa kisukari, tunasema ya kwamba una impaired glucose tolerance. Kwa hiyo tukikupima sukari baada ya kuchallenge na sukari baada ya masaa mawili, tukakuta sukari yako iko zaidi ya 11.1 millimole per liter, tunasema wewe ni mtahiniwa wa kisukari, yaani wewe uko kwenye hatua za awali za ugonjwa wa kisukari. Kitu kingine tukikufanyia HbA1c tukakuta HbA1c iko above 5.7 with normal blood glucose on glucometer, yaani unakuta kwamba kipimo cha HbA1c kinasoma 5.7, 5.9, 6.2, 6.5, wengine hadi 9. Kuna dada mmoja alikuja HbA1c ilikuwa inasoma 8, lakini ukimpima kwenye glucometer alikuwa na impaired fasting glucose. Kwa hiyo nilipomfanyia pia oral glucose tolerance test unakuta sukari iko juu. Kwa hiyo yule ni mtahiniwa wa kisukari despite ya hiki kipimo kusoma kiko normal. Umenielewa? Kwa hiyo watu wengi sana, madaktari wengi wanamisi hapa. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kuvurugika kwa homoni za kike na fasting blood glucose kuwa juu au impaired glucose tolerance na glycosylated hemoglobin. Kwa hiyo lazima hivi vipimo uvipime kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya homoni kuvurugika na hivi vipimo ninavyovizungumzia vya sukari. Umenielewa? Kwa hiyo nikisha kugundua kwamba wewe ni mtahiniwa wa kisukari, uko kwenye hatua za awali za ugonjwa wa kisukari, na hii ndiyo sababu inayosababisha homoni za kike zinavurugika, labda prolactin inakuwa juu, labda hormone follicle stimulating luteinizing hormone ziko chini, sasa au testosterone hormone ziko juu. Sasa naanza kufikiria ni kufanyeje ili niweze kukunusuru na hili tatizo. Tunarudi kwenye vyakula sasa. Wengi wao wanawaanzishia sayansi mapishi na wamekuwa wakiniletea matunda makubwa sana, na wengi wamekuwa wamekuja kunishukuru kwamba daktari, asante sana kunifumbua, sikujua haya kwamba nateseka kwa sababu ya kukosa heshima au kukosa elimu ya kuchagua aina gani ya vyakula viingie katika kinywa changu. Kwa hiyo na kushauri na wewe pia unatakiwa ufanye hivi vipimo ili uweze kuchukua hatua. Unaweza kuwa unakimbilia mambo makubwa makubwa kufanya uchunguzi, unaenda wapi? Kumbe matatizo madogo madogo haya huyafanyii kazi, ndio maana yanakufanya wewe uwe na jina la ugumba. Kitu kingine ni kwamba Ambavyo unaweza ukavifanya ni kuhakikisha kwamba unakuwa na mtu ambaye anakusaidia kuvuka katika hili tatizo linalokusibu. Katika moja ya kazi kubwa ambayo huwa naifanya mimi ni kushughulika na watu mbalimbali ambao wanatafuta mfumo mzuri wa kula ili waweze kujikinga na maradhi. Kwa hiyo kama una utata wowote katika mfumo wako wa kula, uleje ili uweze kubalance homoni zako, uleje ili vipimo vyako viweze kukaa vizuri katika hivi nilivyovisema. Kazi yangu ni hiyo tu, ni kuhakikisha kwamba na kunusuru kutoka kule uliko na kuleta katika uzima na kuhakikisha kwamba siku moja na wewe pia unaweza ukapakata mtoto. Naweza nikakizi kiu yako, haja yako ya miaka yote ambayo umekuwa ukisumbuka. Na nimekuwa nikipata pia wateja wengi wamekuwa wakiniambia, daktari, mimi sasa hivi nina miaka 30 lakini nimetafuta mtoto kwa miaka 6, wengine 10. Sasa mimi nimechoka kutafuta mtoto, kwa hiyo nataka nikapandikize. Nikwambie kitu, ukipanda mbegu kwenye udongo ambao hauna rutuba, ninauhakikishia kwamba ule mmea hautaota. Na kama ule mmea utaota, utaota ukiwa umenyauka, utaota ukiwa hauna afya, ambapo hautakuhakikishia kupata matunda. Kwa hiyo hata mimba ukiipandikiza kwenye mazingira ambapo kuna mvurugiko wa homoni, na kuhakikishia mimba inaweza ikatoka kabla hujafikia malengo yako ya kufikia kuzaa, au ukaanza kujutia kwa nini umepoteza pesa nyingi. Kwa hiyo kabla hujaamua kwenda kupandikiza, unatakiwa kwanza urudi pale pale kwenye mzizi wa tatizo. Unatakiwa uje uhakikishe kwamba umefata kanuni na masharti, homoni zako zote zimerudi kwenye mstari. Kwa hiyo nina wagonjwa wengi pia ambao huwa wanakuja kwangu wakiwa wananiambia, daktari, nahitaji kupandikiza, nini ushauri wako? Huwa nakaa nao kwanza chini, tunafanya vipimo hivi vyote, halafu tunawaweka kwenye program nzuri kuhakikisha ya kwamba wanafata program vizuri, na pale watakapokizi vigezo vyangu na waambia hapa umekizi vigezo, hata ukienda kupandikiza unaweza ukafikia malengo yako ukapakata mtoto. Huu ni mtego wa kukosa maarifa, huwa anasema siku zote. Mungu akubariki sana. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Unaweza ukatutembelea ofisini kwetu, tunapatikana Mwananyamala mkabala na hospitali, na pia unaweza ukatizama video zetu hizi, zitizame vizuri kabisa polepole na kuhakikishia kabisa zitakusaidia. Pia usisahau kusubscribe hapo chini na kuhakikishia nitakuwa nakuletea masomo mengine mengi sana kuhusu matatizo ya homoni. Mungu akubariki sana. Bye bye.